Mstaafu.
Maneno weche gi ok ber
Maneno haya tunatakiwa tuyapate kwa kiongozi mwingine yeyote, lakini si mtu ambaye tunamheshimu kama mstaafu, hasa nafasi ya sisi mkoa.
Deber kwa yudo gi ng'ama chielo mok ni in.
Naomba nikwambie kwa mara ya mwisho jambo hili, utafakari sana, Linakuumiza hasa mimi kiongozi, ambapo kila nikija kwenye misiba nikikuona, ninakuona namna mnavyonishambulia, ninakuona unavyoshambulia chama, ninaona unavyoshambulia viongozi, naona namna unavyotoa kauli za kutugawa sisi viongozi, Uchele, Lameck na Mheshimiwa Chege.
Neno kuom wach mogik. Gihinyowa kaka wan jotelo, kaka ilwera, kaka ilwero chama, kaka ilwero jotelo, Kaka igolo weche mapogo Lamek gi Chege.
Jambo hili halikubaliki. Mimi ni kiongozi mwakilishi wa wananchi, naomba nikwambie uiache kwa sababu haina mwelekeo, na kama itakulazimu kufanya haya, tuyafanye majukwaani, lakini tusije sehemu za misiba hapa.
Ok ber ka an jatelo Akwayo ni iwene nikech gionge yo. Eh, gibiro Watim
Watu wamekuja kumsindikiza ndugu zao, watu wana uchungu, watu wana huzuni.
ka gin gi lit gibiro kowo wadgi.
Ukiweka maslahi na masiara kwenye maisha ya watu ambao wanamsindikiza ndugu ambaye hawajamtoa kutoka pale, unakuwa huwatendei haki.
Wawe keto anyuola kata lit ma joluo kod nigo kuomgi kowo wadgi.
Nimesema hili kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikikuona na sijawahi kukwambia.
Awacho ma nikech gin ng'eny aneno kitimo nade.
Leo nimekwambia hili jambo halitufurahishi sisi kama wana Rorya.
Wachni ok ber Rorya.
Unaweza ukapigiwa makofi ukadhani umesema jambo zuri, lakini halina maslahi na wala halituunganishi sisi tuliokuja kumsindikiza ndugu, hasa maeneo ya msibani.
To moko nyalo paro wacho maber. Oonge gi chudo moro kata gi konyruok moro e Bang' matin mo,
Baada ya haya machache, ndugu zangu, mtaniwia radhi kama nimesema tofauti, lakini ilikuwa ni lazima wastaafu vizuri.
to nong'won kawacho mopogore.
Kesho anaweza akatengeneza taharuki kwenye maisha yetu sisi kama wazao wa Rorya.
Mondo jotelo oyie mondo obed maber kendo gibed joma nyalo konyo Rorya.
Baada ya haya machache, nichukue nafasi sasa.
Bang' matin mo.
Mbunge wa Rorya. Nataka nimshauri kabisa, na akisikia ushauri wangu atafanyia kazi, asiposikia kwa sababu anajifanya na kiburi, hawezi kufanyia kazi. Ngoja nikwambie tulivyoanza mwaka 2020. Huyu bwana alikuja, hakuna aliyemfahamu, hakuna aliyemfahamu hata moja. Hata mimi sikumfahamu. Aliyefanya nikafahamu huyu ni mwenyekiti wa Rorya anaitwa Ochele Obutu. Ochele aliambia, bwana, safari Girango tumepata ubunge sana. Nyancha nao tuliwahi kupata ubunge. Suba nao safari, kwa sababu tunakwenda sisi hivyo. Suba nao safari tuwape ubunge kwa sababu nao hawajapata ubunge muda mrefu. Na kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Nyamisogoro. Nyamisogoro aligombea muda mrefu sana lakini hakupata. Sasa akasema, bwana, kwa mwaka huu na sisi tutengeneze mtu ambaye anaweza kutusaidia. Nikamwambia sawa. Nikamwambia huyo mtu amewahi kuwa kiongozi wa aina gani nikiwa mwenyekiti wa mkoa? Akasema hajawahi kuwa kiongozi yoyote wa chama. Nikamwambia hamna shida, lakini anaweza kufanya kazi? Nikamwambia ndio. Wakamleta. Nikamuona, nikamwambia sawa, wewe fanya naye huko, atafute kura, akipata mimi nitamrudisha. Na alivyokuja na mimi kwenye kamati ya siasa ya mkoa, tukamteua. Akaenda jina ikaja ikawa mbunge. Na wakati anagombea ubunge, katika watu ambao ubunge wao ilikuwa mgumu kuliko watu wote ni Jafari. Hata huyo anayemsema sasa ni Ongujo, mwenyekiti wa wilaya, alimpinga sio kawaida. Alimpinga mwaka 2020 kuliko watu wote. Lakini sisi ambao Jafari tulimsaidia, tukatumia gharama zetu.